Sababu ya ndoa ni kuondoa upweke. Upweke ni mbaya. Amen, amen. Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako, moto. Amen. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Mwambie jirani yako moto, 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 moto upo umeisha. Upo umeisha moto. Huo sio moto wa gesi wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto. Amen. Amen. Watu wamesema habari ya upendo kwenye ndoa. No, no, no. Upendo ni hatua ya pili, thamani. Kama hujaniweka kwenye viwango huwezi kunipenda. Mimi mke wangu hapa aliniona bonge la giant, kimo hiki hiki, aliniweka kwenye viwango. Ile pendo la wazimu usikii, uambiwi, huoni mpaka muoane. Hata kama na mguu mwembamba kama mkono, utaona kama guu la tembo. Utaliona wakati mmeenda theater, kumbe una mguu mwembamba. Pendo unaniweka viwango kwenye thamani. Vile viwango vya mwanzo viko wapi wapendwa? Kwenye uchumba. Amen. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyie mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyie mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine watapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu. Uko wapi? Uko peke yako? Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ah! Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua, eh! Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka.